Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo nina rafiki yangu huyu, ni kijana ambaye kwamba alhamdulillah tuzidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo kwamba lilifanya la ushujaa. Nilimuomba aje Ijumaa lakini hakuwahi. Lengo ilikuwa na madhumuni ni tumuombee Mwenyezi Mungu, sio kumsifu. Kumwombea Mwenyezi Mungu ndio wakati ambao kwamba ndugu yetu Omar ahitajia, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabat katika himma kama hii na ushujaa kama huu alionao, na azidi kumfungulia na kumpanulia maarifa. Na wazazi wake pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uweza wa kuweza kumsimamia huyu kijana kwa hii talent aliyokuwa nayo, ili waikuze zaidi, hasa katika mambo ya kheri na mambo ya manufaa. Maana kijana kama huyu wenye nyimbo watamtaka yeye, wenye vipindi visokuwa na maana watamtaka kwa kile kipawa alokuwa nacho. Lakini insha Allahu Taala twamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, amlinde, amjalie hichi kifua chake chiwe chenye kuhifadhi Qur'ani insha Allahu Taala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa aje wakati wa Ijumaa mbili zilizopita, lakini communication yenyewe pia ilikuwa ni tabu na alikuwa na appointment nyingi. Kawahi kufika Dar es Salaam, mashallah, ana misafara tofauti tofauti, na yote lilomfanya huyu kijana si masala ya kukutana na rais. Hapa nataka nitanabahishe hii nukta. Ni wengi kukutamana na rais, wala si sharaf, hakuna utukufu mtu kuwa amekutana na rais. Mtu kukutana na mtu wa Mungu ndo sharaf, sababu siku zote nisba au utukufu wa sehemu hutukuka kwa ile sehemu inavyonasibishwa. Ikiwa mtu amenasibishwa na Mungu, ule utukufu wa kadiri ya ile sehemu alionasibishwa nayo. Kwa hiyo lilomtukuza zaidi ni lile neno lilomtoka kinwani cha kwake bila ya kutungiwa, bila ya kupangiliwa, bila ya kufundiwa. Akamwambia, wewe natamani mimi wewe uwe rais, ukiwa rais utapendeza sana. Hili neno lilikuwa lina uzito sana, hili neno lilikuwa lina umuhimu sana, hili neno lilikuwa lina taathiri sana. Kila ule apendao kusambaza Uislamu waona raha kusikia mtoto mdogo yuamtamania mtu ambaye kwamba kwa mtazamo ulioko ni mtu mkubwa, kwamba thamani ya yote alionayo lakini haijakuwa na thamani kama atakapokuwa na Uislamu. Ameweza kutambua huyu kwamba wewe hichi cheo ukionacho kwamba wewe ni cheo, lakini hakijakamilika wala hakijapendeza, ila itakapokuwa sasa wewe umekuwa ni mtu wa muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atamhifadhi huyu kijana, amlinde na kila balaa, amlinde na hasad, amlinde na balwa, na wazazi wake Mwenyezi Mungu atawapa uweza ili wazidi kumpa makuzi yaliyokuwa mema. Hii ni athari ya kuonesha kwamba nyuma yake kuna wazazi ambao kwamba wampa hii ni hafiz motisha ya kuweza huyu kijana kuwa na kipawa kama hichi. Ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kumpa mtu kipawa hata kama hana wazazi. Sisi twajua kuna wengi hawakulelewa na wamekuwa, kuna na wengi wamelelewa na hawakuwa. Yote nikuonesha kwamba utendakazi anayefanya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nitamkurubisha, ana mazuri atakatuelezee insha Allahu Ta'ala, lakini kila anayemsikia iwe lengo na madhumuni ni kuwekelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe taufik na ampe na kumhifadhi ndugu yetu kama huyo Omar. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Omar Muhammad nafurahi kumwona shekhe wetu Izudin hapa msikiti wa Shibu. Mungu atupe afya, tuombe Mungu atujalie Atupe afya, atupe uzima, na wazazi wangu wabarikiwe, wape afya.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allahumma hadina fiman hadait, wa afina fiman afait, wa tawallana fiman tawallait, wa barik lana fima atait, wa qina wasrif anna birahmatika sharra ma qadait, fa inna laqad yuqada alayk, innahu la yadhillu ma alayk wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala, falakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma qadait.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
Fatiha.
Omar, mimi na wewe hatujawahi kukutana. Umejuaje jina langu na kuwa mimi ni shekhe wa msikiti Shibu?
Nilikona kwa video nikaambia huyu ndo Izudin, kaishika hiyo jina ndo nikakujua. Nikakujua waishi wapi, nikakujua waishi msikiti wa Shibu. Ilikuwa ninayo raha nitaka kuona, lakini leo nafurahi kukuona.
Alhamdulillah. Kwenye video uliniona nikizungumzia mambo gani?
Niliona ukizungumzia mambo mazuri sana. Mungu akupe afya, mulelewe pamoja, akupe afya, muishi pamoja, tuwe marafiki, tuishi pamoja.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin ya Rabbi. Amin inshallah. Amin ya Rabbi.
Vijana wote waende misikitini, wasiwashe manyimbo, waende msikitini wakamwombe Allah wao Subhanahu wa Ta'ala. Ule ndo alifanya mambo yote. Si tuliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mazungumzo gani wayakumbuka mazungumzo niliyoyazungumza? Waweza kunielezea mazungumzo gani?
Naweza kuelezea ile mazungumzo niliona kwa simu.
Ehe, yalikuwa ni yapi?
Ogopa Mwenyezi Mungu ulio unaposimama popote, unapokaa popote, unapopanda popote, ukizungumza zungumza yenye kuleta manufaa. La khaira bi qadiri min najwa illa man amara bi sadaqati au maarufi, au akamrisha watu wafanye mazuri, au ogopa kumwambia kiongozi afanye mazuri.
Asante sana Omar. Hapa kuna nukta muhimu nataka tuifahamu. Vijana vile vitu wanavyooneshwa na wazazi wao ndivyo wanavyovishika. Ilipokuwa huyu wazazi wake wamuonesha klipu za mashekhe, ameweza kuhifadhi. Leo ni watoto wengi lao ukitaka kuwaulizia wajua shekhe fulani wazungumza nini hawajui, lakini waulizie waimbaji. Na umesikia wasia aliotoa kwa vijana wenzake kwamba tufanye himma kwenda msikitini, tupende kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, sababu ndiyo lengo peke yake tulioumbiwa sisi, ili tuje msikitini tumfanyie wama umiru illa wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabuduhu. Mwenyezi Mungu hakutuumba ila kwa ajili ya tumwabudu. Kwa hiyo yeye watuonesha kwamba namna gani wazazi wake wamuonesha vitu gani na wamemhifadhisha mambo gani. Leo ni watoto wengi wamepotea kwa hizi simu, wamekuwa huimba nyimbo ambazo kwamba zawaweka mbali na Uislamu, waangalia vitu ambavyo kwamba waweka mbali na Uislamu. Wewe pita PlayStation nyingi kuadhiniwa na watoto hata habari hawana, haya madogo, lakini wewe waulize wale watoto watoka madrasa au wenda madrasa waimba nyimbo za haleluya, nasallallahu salamata wal afya. Nini? Wamemsikia mwimbaji fulani akiimba manyimbo kama hayo. Badala wao walikuwa waenda madrasa wamsome msomaji fulani, washike ni Saad al-Ghamidi, ni Muhammad Siddiq al-Minshawi, ni Sudaisi, ni Hudhaifa, wawe watasoma wao wenda madrasa na huku waimba nyimbo. Lakini iwapo ule kijana hakupewa nafasi ya kusikiliza nyimbo, hakuzisikia nyumbani zikiwashwa zile nyimbo, huwa hali namna hii. Mimi nimeshangaa na sikushangaa kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu hakuna ajabu, na hii ndiyo siri ya Uislamu. Siri ya Uislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia hata watoto wadogo wakaweza kuhifadhi mambo ya dini kwa ndia ya kiajabu. Leo ni nadira kuona watoto wadogo wamehifadhi Biblia, wamehifadhi vitabu vingine, lakini utakuta watoto Wamehifadhi Qur'ani, na hata ukimpa kuisoma ile aliyokusomea yeye hajui kuwa ndio hii, kwa kuisikia tu. Bal kuna watu kuzungumza hawawezi. Ukimwambia, ukimuuliza habari yako hawezi kujibu, lakini ukimwanzia aya yuashuka nayo. Subhanallah. Ukimuuliza jina lake kulitaja ntabu, lakini ukimwanzia aya yuashuka nayo vizuri. Subhanallah. Nani alioweza akamhifadhi yeye aweze kuihifadhi Qur'ani asiweze kuhifadhi jina lake, aweze kuitamka Qur'ani asiweze kutamka jina lake? Hajui hata kusoma ile alhamdulillahi rabbil alamin, hawezi kuisoma, hawezi kuijua ni hii, lakini atakusomea mswahafu mzima na yeye hajawahi kusoma. Siri iko wapi? Aliwahi kusikizishwa. Bal watoto wengine, wajua sisi hatuelewi maumbile aliyoumbiwa mwanadamu. Mwanadamu kuanzia mtoto atiwe roho yuwasikia ndani ya tumbo. Kuna watoto wamezaliwa hawalali paka kwa nyimbo. Ukizima mziki fujo yeye, sababu alikuwa ndani ya tumbo ni miziki tu. Kuna na watoto Qur'ani, wewe utashangaa, huyu mtoto ni vipi? Ukimwashia Qur'ani utamwona amekaa na simu hoyo hoyo, usingizi wendao. Kumbe mashallah mamake ilikuwa alipokuwa na mimba saa zote ile nyumba ilikuwa ikisomwa Qur'ani. Yule mtoto sasa ameizoea ile Qur'ani kuanzia kwenye tumbo la mamake. Kwa hiyo mtoto yuwaweza kuzoea matusi kuanzia tumboni, ikawa ni rahisi, ukaona huyu ameyapata wapi? Ameyapata yeye yuko ndani ya tumbo. Na imethibiti kwa mtoto ndani ya tumbo yuwasikia. Watoto uzaliwa wakalia sauti ya kuku, watoto uzaliwa wakalia sauti ya punda, watoto uzaliwa wakalia sauti ya wale hayawani ambao kwamba waishi jirani yake saa zote ambao kwamba walia. Na hili alijua yule ambaye kwamba yeye ameweza kupata tajriba tofauti tofauti. Mimi nishawahi kuona bi ummi ainea, kwa macho yangu hivi, mtoto akizaliwa yualia sauti ya punda, sababu jirani yake alikuwa kuna punda. Amezaliwa hospitali lakini yualia kama punda. Mwingine yualia kama kuku, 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 tafikiri ni kuku. Nini? Jirani kulikuwa kuna kuku. Na mwingine hasomi lakini yuwapumbaa kuisikia ile Qur'ani. Nini? Mamake saa zote, saa zote alikisikiza Qur'ani, saa zote akisikiza Qur'ani, saa zote. Kwa hiyo watoto tuwezeni kuwanywesha. Angalia, kuna kitu kama kunywesha. Mwenyezi Mungu aliwatukana Banu Israili akawaambia, wa ushribu fi qulubihimul ijla, wamenyweshwa kupenda mali, kupenda pesa. Kwa hiyo kila inuki yao wapenda pesa, kwa sababu badala ya kunyweshwa maziwa wamenyweshwa mahaba ya senti. Na watoto wetu tusiwanishwe miziki, tusiwanishwe nyimbo kama tulivyosikia yuwatuhusia watoto, wacheni kusikilizeni manyimbo. Na makosa si watoto wenyewe, wakwambia mkosa si mwana kwa ayatendayo, bali ni wazazi kwa malezi yao. Yale makosa ya ukosefu wa malazi ya wazazi ndio yanaosababisha leo watoto wengi watamani kuwa kama Omar. Siri ni moja tu, wewe pia waweza kuwa, mtoto wako pia waweza kuwa, lakini namna gani utaweza kumpa hima atamani? Leo wewe mtoto wako ukimuuliza atamani, sijui ya Omar, hatujamuuliza Omar, wewe watamani kuwa,
Utaniona watu wa 10 wanifuata waenda msikitini na swali pamoja.
wewe watamani uwe kama uwe vipi yani?
Niwe imamu naswalisha watu msikiti mzima. Mimi mtoto mdogo lakini naswalisha watu, nawaambia msipige mbinja, msipige makelele, msitoke nje mkapiga msikiti.
Umeona, hii ndiyo himma, hamu alioibeba Omar, atamani na yeye awe, kwa lugha ambayo kwamba ni sawa, watamani na yeye awe ni mwenye kuelimisha watu njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watoto wetu wengi, pengine mtu atamani kuwa player. Ukiwa player mwishowe utakuwa nini? Famawahum jahannama. Mwenyezi Mungu atuambia mwisho wao ni kuingia motoni. Kweli huo ni mwisho mwema? Ni mwisho wa Muislamu mwenye akili afaa kutamani awe kama yeye? Lakini Omar asema yeye atamani awe imamu. Ajua kazi ya uimamu, na imamu alokusudia ni imamu ambao kwamba ni kiongozi, ataongoza watu katika njia ya kheri. Leo umemsikia yuwaswalisha watu, Mwenyezi Mungu amzidishie. Soma namna ya kuswali na soma namna ya kuswalisha, uwe imamu na utakuwa imamu. Katika Uislamu mtoto akishakuwa mumayiz, Mumayiz ni mtu ambaye kwamba ajua kutofautisha, ambao wenyewe watuambia man ya'rifu alkhitaba wa yarudda aljawaba. Lau ukimuuliza atakupa lile jibu ulomuulizia. Au yaakulu wahda wa yastanji wahda wa yashrabu wahda wa yanamu wahda. Ajua wakati sasa mimi nitaka kulala, sio wewe jilalia tu, hata ajielewi. Aweza kula peke yake, aweza kunawa peke yake akiingia haja. Huyo yuwafaa kuwa imamu ikiwa ajua ile swala. Kwa hiyo kuanzia sasa moyo wake umeifungamana ya kuwa yeye apenda awe ni kiongozi katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu akufikishe katika zaidi ambao wewe yatarajiao. Ila wasia wangu ndugu yangu na kuhusia, tamani uwe ni kiongozi, lakini usitamani kuitwa kiongozi.
Amin.
Si muhimu uitwe kiongozi, we kuwa kiongozi, akuita wasokuita. Kazi ya Mungu haina haja ya jina. Kazi ya Mungu atakayoifanya kwa ajili wewe, taka yeye Mwenyezi Mungu akukubali kwa wewe kiongozi kwake yeye. Watu wakukubali wasikukubali isiwe muhimu, watu wakusifu wasikusifu isiwe muhimu, lakini wewe muhimu upate radhi za nani?
Za Allah.
Radhi za Allah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia uzipate radhi zake inshallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu atakuhifadhi inshallah.
Amin.
Mimi nimefurahi sana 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 kwa kujiwa na wewe, kwa kutembelewa na wewe, na insha Allahu Taala ukipata nafasi Ijumaa tutakalokuja tumezungumza, tutaelezea aradhul hasad za husda, mambo ambayo kwamba dalili za mtu kuwa amehusudiwa. Ukipata nafasi ndo tushirikiane pamoja, alafu tukufanyie maombi na Waislamu inshallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na hasadi, akuhifadhi na balaa, na akuhifadhi na kila baya insha Allahu Taala, akukuze makuzi mazuri.
Amin. Amin.
Mimi nitakuombea kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni u'idhu bihi wa dhurriyatahu minash shaitani rajim.
Amin. Amin.
Allahumma ij'al lahu jihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Mungu akupe jaha hapa duniani na akupe jaha akhira na akujalie katika wale watakaokukurubia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Nimefurahi sana na nimefurahi kuwa kumbe wajua jina langu. Omar, una wasia wote watakuwapa vijana wenzako? Bismillah.
Mungu ajalie wewe kama mimi.
Inshallah Mungu ajalie akushinde wewe. Siku zote ukitaka kuwashinda wenzako, tamani wenzako wakushinde wewe.
Anishinde mimi
Nakupa wasia. Siku zote ukitaka wewe uwashinde wenzako, tamani wenzako wakushinde wewe.
wewe.
Umenifahamu? Tatizo tulonalo la wanafunzi wetu kwamba hawafaulu sana ni kwamba kila mmoja hataki mwenzake afaulu, ataka yeye tu afaulu. Lakini ingekuwa kila mmoja yuamtamania mwenzake mazuri, basi na Mungu angempa yeye mazuri zaidi. Yule anayetamani wenzake wawe wazuri, na Mungu humjalia yeye awe mzuri zaidi. Yule anayetamani wenzake wafaulu, Mwenyezi Mungu humjalia yeye afaulu zaidi. Lakini awe mkweli, atamani. Wewe kila ukimwona mtoto tamani awe hodari kukushinda wewe. Kila ukimwona mtoto tamani awe na akili kukushinda wewe, basi Mwenyezi Mungu atakuzidishia akili yako. Umeufahamu wasia wangu?
Shukran, nafurahi kukuona wewe.
Asante. Karibu sana Omar.
Shukran.
Asante. Mwenyezi Mungu ambariki. Tukirudi kuingia katika mada yetu leo, tulikuwa tuna mada ya kuelezea hadithi muhimu sana, na hadithi yenyewe ni al-akhdhu bil yasir wa tarku at-ta'sir. Namna gani dini imetutaka sisi tutukue mambo mepesi na tuate kufanya uzito katika mambo ya dini. Kadhalika huwa sisi tuna kaida hapa ya kuombeana Mungu kabla ya darasa. Leo kwa furaha ya kumpata Omar tumesahau kaida zote, lakini insha Allah taala yeye ametuombea na sisi tumuombea. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, na walokufa Mwenyezi Mungu awarhamu, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, walokuwa masomoni. Manake sasa hivi kuna hiyo mitihani, kila mmoja utasikia ustadhi, tuombeeni na sisi Mungu. Natamani kusikia kuna watu wataka kuombewa Mungu wana mitihani ya madrasa. Sijui hizi madrasa hazina mitihani. Natamani kusikia kwamba kuna watu waombewa Mungu wana mitihani ya madrasa. Walipoata madrasa Haya, na wao iliwawata. Zamani ilikuwa huku kwetu pwani kukitoa vijana bora, sababu walikuwa vijana wenyewe asubuhi kabla hawajasema neno lolote, mwanzo ni Qur'ani. Qur'ani, kila mtoto mwanzo lazima aende madrasa akasome hata kama ni aya tatu. Ile Qur'ani ina siri ya kufungua ubongo wa mtoto. Leo hata kusoma Qur'ani, hata kuswali, watoto wengi hawaswali. Huamshwa nyumbani, karibuni. Huamshwa nyumbani. Omar, ni hayo Ijumaa inshallah. Ijumaa inshallah. Ahsanta. Licha kuwa wale watoto watakuwa watasoma Qur'ani, hata kuswali, mtoto huamshwa akaambiwa fanya haraka, umechelewa wapi? Skuli. Hata hajamwabudu Mola wake. Mara nyingi mimi husema ibara hii. Mara nyingi mimi husema ibara hii, mfungamanishe mtoto wako na malengo, msimfungamanishe mtoto wako na sehemu na watu. Hata wewe fungamana na malengo, usifungamane na mtu, sababu mtu ataondoka, lakini malengo hayaondoki. Wakati ukifungamana na mtu, akiondoka ule mtu huwa huna la kufanya. Lakini wakati ukifungamana na malengo, yale malengo hayaondoki, siku zote huwa yako. Leo watoto tukiwaambia, angalia hii Disemba wewe, mimi nakupa fanya experiment, sio mnaita experiment? Ha? Research. Haya, tafuta watoto watatu wanne, muulize wewe unuka saa ngapi? Takwambia saa 1. Kwa nini? Hakuna skuli. Kwa nini? Hakuna skuli. Yaani lifaalo kuinukiwa mapema ni nini? Skuli. Kwa nini watoto wawe namna hii? Kwa sababu wazazi huambia kalaleni mapema kesho skuli. Lakini ingekuwa wazazi huambia kalaleni mapema muinuke alfajiri kuswali, ingekuwa hakuna siku kuna kulala mapema wala siku hakuna kulala mapema, kwa sababu alfajiri iko siku zote. Alfajiri iko siku zote. Labda wakiinuka mapema siku ya Jumamosi au Jumapili watakwenda madubaha kuoga. Hii ndio hali tuliyo jamanini Waislamu. Kisha leo tunataka watoto wetu wafaulu. Vipi watafaulu na wao wako mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kufaulu ni kukurubia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayekurubia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio minal faizin. Na alokuwa mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu hawezi kufaulu. Man la yujalis muflih kaifa yuflih, asofungamana na alofaulu vipi naye atafaulu? Na hakuna kilofaulu kama kitabu Allah. Kwa hiyo watoto zamani kitu cha kwanza walikuwa wakitamshwa asubuhi ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha hao wakaenda na nguo zao za skuli wakisoma Qur'ani, kisha hao wakaenda zao maskuli. Lakini leo hata misikitini hawendi, mbio skuli, kila mmoja wahka wahka, skuli skuli. Kisha ukiuliza utaambiwa watoto wamekaa mitaani hawana kazi. Kwa nini hawana kazi? Hubaguliwa sisi. Mmejibagua nyi wenyewe, mmejiweka sehemu haipo. Mungejipeleka sehemu mulioko nao kwa Mwenyezi Mungu hamngebaguliwa. Hakuna aliyokwenda kwa Mwenyezi Mungu akakosa la kufanya, hakuna hata mmoja. Na ukimuona kwamba bado hajafika kwa Mola wake. Lakini yoyote atakayeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakosi la kufanya. Lakini watele walokwenda kusoma wana PhD, wana sijui nini, wana sijui nini, wana halagao hizo tele kwa tele, lakini haziwafalii jambo, wamekaa tu. Na watu hupeana kwa influence, hata hastahiki akapewa. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo lazima watoto tuwalelee wajue yale malengo yatakiwayo. Al-akhdhu bil yasir, kufanya bil yasir, kwa wepesi. Wa tarku ta'sir, na kuwata kujifanyia uzito. Dini haitakiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia qaribu wasaddidu, kurubisheni watu, msiepushe watu katika dini. Jaribu Kila ukiweza kumsahilishia mtu ili aweze kuipenda ile dini. Haitakiwi kuifanyia uzito mpaka kwa namna mtu akiona akaona huu Uislamu ukiingia wewe hakuna nafasi hata kufungua meno. La, ni kinyume. Tukaelezea hadithi hii ambayo kwamba ilipokewa na Abi Huraira, Mtume swalla sallam asema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, chochote ambacho kwamba mimi nimewakataza moja kwa moja kiacheni, chochote. Wama amartukum bihi fatu mastata'tum, na nilokuamrisha jaribuni kukifanya kwa uweza wenu. Ilipokuwa masala ya kukatazwa, asema fajitanibuhu, kiekeni pembeni moja kwa moja. Useme nitachukua nusu niache nusu, moja kwa moja weka pembeni. Ama ulioamrishwa akwambia fatu minhu mastata'tum, fanya kwa uweza wako. Inna Allaha la yamillu hatta tamallu. Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu hachoki mpaka nyinyi wenyewe mchoke, nyinyi ndio mtakuwa wenye kuchoka. Inna hadha dinu matin fawghilu fihi birifqi, hii dini ni mzito, ingia kwa wepesi utaipenda, lakini ukiingia kwa mvumo moya itakuja wakati kisha useme salala, ukiswali ukae usome Qur'ani, ukae ulete dhikri, ukae uswalie Mtume, basi hakuna nafasi ya kufanya kazi. Sababu wewe hukuelewa madhumuni, hukuelewa madhumuni, ndio ukaona dini imekubana, lakini dini haimbani mtu. Umeambiwa khudhu min al-a'mali ma tutiquna, fanyeni katika sunna zile ambazo kwamba nyinyi mwaziweza. Ubaya ulioko kwetu sisi Waislamu ni kudharau sunna. Sunna mtu yatakiwa afanye kwa kadiri ya uweza, lakini usidharau. Kudharau ni vipi? Kusema ni sunna tunaweza, si lazima. Ndiyo, ni sunna, si lazima, lakini kwa nini uidharau? Hebu jiulize, hiyo sunna ni sunna ya nani? Sunna ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si muhimu? Si muhimu? Kama kwako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni muhimu, kwa hiyo lazima sunna yake iwe ni muhimu. Na ujue iwapo wewe utafanya jambo la kiongozi yoyote, yule bwana atafurahia. Wewe angalia leo mfano wetu hapa Kenya, usikia fulani amekataza kitu fulani, kila akiona wafuasi wingi na wao wamekatazika huona raha, usema nimepata support. Hali ni hii hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona wewe wafanya sunna zake lazima atafurahi. Suala, wewe Muislamu, si muhimu kwako wewe kufurahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si muhimu? Kama ni muhimu, basi shikamana nazo, hata kama huziwezi zote, lakini angalau zile baadhi. Angalia huyu Abi Huraira aliyopokea hii hadithi, alisema auswani khalili, amenihusia mimi rafiki yangu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisiache kufunga siku tatu katika mwezi na nisiache kuswali swala ya dhuha. Swala ya dhuha siache. Wenyewe watuambia kwamba hii ni salatu dhuha, yaitwa salatu rizq. Sababu kubwa ya kufunguliwa katika riziki ni kushikamana na swala ya dhuha, raka mbili tu. Jua likisha kuchomoza, ukilipa kama muda wa nusu saa au kwenye saa 2, saa 3, saa 4, kabla haijafika saa 5:30 uswali raka mbili au 4 au 6 au 8 au 10 au 12, ndio mwisho wa raka za dhuha. Lakini ikiwa huwezi, angalau raka mbili, swali raka mbili tu, swali rak'atay dhuha, soma raka ya kwanza suratul Fatiha na kul ya ayyuhal kafiruna, raka pili suratul Fatiha na kul wallahu, au soma raka ya kwanza suratul Fatiha na wal-layli idha yaghsha, na raka pili suratul Fatiha na wadhuha wal-layli idha saja. Kisha ulete dua, Allahumma inna dhuhaa dhuhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka, ile dua ya swala ya dhuha mpaka mwisho. Umuombe Mwenyezi Mungu. Yafungua sana milango ya riziki. Wale wasokuwa na kazi na wenye kazi hubarikiwa. Kisha faida yake nyingine, Mtume swalla sallam atuambia yusbihu ala kulli sulama abdin sadaqa, huamkiwa Kila kiungo cha mwanadamu chataka kitolewe sadaka. Kila kiungo, mkono atakaotolewe sadaka, sikio lataka sadaka, macho atakaotolewe sadaka. Yani ile sadaka unaitoa ni protection, ni kinga inakukinga wewe. Kwa hiyo yataka kila kiungo kitolewe sadaka ili ujihifadhi na mabaya. Mtume swalla sallam kisha akatuambia fa inna bikulli tasbihatin sadaka wa bikulli tahmidatin sadaka wa bikulli takbiratin. Ukileta subhanallah ni sadaka, takbira Allahu akbar sadaka, alhamdulillah ni sadaka. Lakini akasema ya kutosheleza wewe kuitolea sadaka mwili mzima, rakaatani yarkauhuma min adh-dhuha, raka mbili za dhuha utakuwa umejitolea sadaka mwili mzima. Hukutoa chochote, raka mbili tu waziswali. Kwa hiyo mambo ya kheri tumeambiwa tufanye mastatatu, namna tunavyoweza, lakini mambo ya haramu Mtume swalla sallam atuambia fajitanibuhu, jiepukesheni. Kisha akatuambia fa innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika si jingine liliwaangamiza wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu, kathratu masailihim, kupenda sana kuuliza, ambao tutakuja tuelezee. Kuna suala ambalo kwamba ni fardhi aini, kuna suala ni fardhi kifaya, kuna suala ni sunna kuuliza, kuna suala ni haramu haswa kuulizia. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, baada ya kuuliza na kukhtalifiana kwao na wale viongozi wao, na watu wapenda kuuliza kisha wao fanya leo watakalo wao, haitakiwi. Tutakuja kuelezea pointi moja baada ya moja. Hii hadithi asli yake mpaka kuja hii hadithi ni hadithi ambayo kwamba iliyokuwa katika Sahihi Muslim. Atuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahutubia watu akawaambia, ayuha nnas qad faradha Allahu alaykum mulhajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhia hija, nendeni mkahiji. Asli ya hadithi ilikuja namna hiyo kwamba enyi watu, Mwenyezi Mungu amewafaradhia mwende mkahiji. Kuna bwana akasimama akasema, ya Rasulullah, afi kulli amin, kila mwaka twende tukahiji? Wataka twende kila mwaka? Mtume sallallahu alaihi wasallam fasakata, akanyamaza. Huyu bwana akamuuliza tena mara pili, afi kulli amin ya Rasulullah, kila mwaka twende tukahiji? Asakata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza tena. Akamuuliza mara tatu, afi kulli amin ya Rasulullah, hiyo hija ni lazima twende tukahiji kila mwaka? Hapo sasa Mtume swalla sallam akamwambia, lau qultu na'am la wajabat, lau ningesema ndiyo ingelazimu, wala mastata'tum, hamungeweza kuhiji kila mwaka. Yo mmeambiwa mara moja kwa umri na watu hawendi, ningesema kila mwaka. Kisha ndio Mtume swalla sallam akawaambia, thumma qala dharuni ma taraktukum, jamanini saa ingine msiniulize ulize, niacheni maadamu sijawaelezea lolote. Saa ingine msipende kuuliza uliza. Mimi nimeambia Mwenyezi Mungu amewafaradhia kuhiji, toshekani. Msipende kuuliza uliza. Fa innama ahlaka man kana qablakum, hakika si jingine lile lililoangamiza wale umma waliokuwa kabla yenu nyinyi, bikathrati sualihim, kupenda sana kuuliza. Angalia wale Banu Israila waliambiwa na Mwenyezi Mungu, idhbahu bakara, tindeni ng'ombe. Kama walikwenda wakashika ng'ombe, mva kiume mva kike, mwanamwali si mwanamwali, ana mimba hana mimba, wangekuwa wametinda ng'ombe hawajatinda. Lakini wakaja wakasema ma launuha innal baqara tashabaha alaina, wakauliza wataka kujua ana rangi gani, wa kutoka sehemu gani. Wewe umeambiwa tinda ng'ombe, utatinda ng'ombe wa Kisomale, utatinda ng'ombe wa Kiorma, utatinda ng'ombe wa Kizungu. Maana siku hizi kila zitu kuna ng'ombe wa Kizungu na ng'ombe wa Kiswahili. Kuna hata nyanya pia kumekuwa tamata za Kizungu na za Kiswahili. Hata watermelon wamesema kuna Kizungu.
Madendre tu hakuna ya kizungu na ya Kiswahili. Unajua madendre? Madendre ile kufura miguu ile. Hujasikia haya madendre ya kizungu. Lakini kila kitu utasikia za kizungu na za Kiswahili. Za kizungu na za mapera pia. Mapera tunayo wenyewe, kwa tili mpera la kizungu nini njekundu. La haula wala quwwata. Uzungu umetutawala mpaka za kula pia tumekuwa tumefanya kuna za kizungu na za Kiswahili. Kama zimeundwa na wazungu. La, hakuna pera la kizungu wala pera la Kiswahili. Pera ni pera, lakini ni wao kutawaliwa tu. Sasa Mwenyezi Mungu amewaambia idhbahu bakara, tindeni ng'ombe. Walikuwa waende washike ng'ombe watinde, lakini kupenda penda kuuliza, ng'ombe aina gani, rangi gani, ukubwa wake, miaka yake. Haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, akawatilia vikwazo mpaka wakashindwa kumpata ng'ombe rangi ya yellow. Utampata wa? Ushawahi kuona ng'ombe rangi ya yellow? Sababu wao walikwenda kuulizia kama walifuata amri. Sasa hiyo Mtume swalla sallam atuambia dharuni ma taraktukum, niateni maadamu mimi nimewawacha, msiniulize ulize. Fa idha amartukum bi shay'in, nikiwaamrisha jambo, fatu minhu mastata'tu, lifanyeni kwa namna muwezavyo. Wa idha nahaitukum an shay'in fada'uhu, nikiwakataza jambo liacheni moja kwa moja. Hii hadithi yatupa faida gani? Yatupa mfumo gani? Hii hadithi ni moja katika kaida kubwa kwamba maamrisho tuna aina mbili na makatazo tuna aina mbili. Maamrisho kuna mambo ambayo kwamba yamekuja kwamba ni lazima, hii yaitwa wajib au fardh. Hakuna budi kwa kila Muislamu alomwamini Mwenyezi Mungu ayafanye maamrisho kama haya. Kuna na maamrisho mengine yamekuja ni mapendekezo kuwa ni sunna. Hii ni uzuri kufanya, lakini asiyofanya hapati madhambi. Tumetakiwa tufanye, lakini si kwa njia ya kuwa ni lazima. Sisi tumetakiwa kufanya kwa njia mbili. Njia moja ni lazima, utake usitake. Kuswali lazima, kufunga lazima, kwenda hija lazima, kutoa zaka lazima, lazima tufanye. Kuna mingine tumeamrishwa, lakini si kwa njia ya lazima, ni kwa njia ya kuwa ni mapendekezo tu. Ukifanya utapata thawabu, usipofanya hupati thawabu. Mathalan, kupiga mswaki si lazima, lakini salala na wewe usipopiga siku tatu wa mdomo utasikilizika. Kulala upande wa kulia, mtu atakiwa akilala alale kwa upande wa ubavu wake wa kulia. Mtume swalla sallam asema idha nimta fanim ala shiqqika al-ayman, ukilala lala ubavu wako wa kulia. Sasa Mtume amependekeza tulale kwa ubavu wa kulia, lakini si lazima. Ina maana ukilala ubavu wa kushoto utapata madhambi, hupati madhambi, lakini utakuwa umeata mapendekezo. Na leo imethubutu kiafya kwamba wanaolala ubavu wa kulia usingizi wao huwa mwepesi, yani usingizi wao huwa mwepesi, yani wanalala kwa usingizi mzuri kuliko wale walala ubavu wa kushoto. Sababu ukilala sehemu nyingine yoyote huyabana yale mapafu. Mapafu mnahitaje? Kizungu yanaitwaje mapafu? Ha? Ha? Lan. Silisikii hilo neno. Lungs. Haya, lungs. Mapafu. Yale mapafu yale ndio yenye kubreathe, ndio yenye kupumua. Sasa ukilala ubavu wa kushoto au ukalala kwa tumbo au ukalala kwa hivi, huwa hujayapa nafasi itakiwao yaweze kufunguka na kujifunga kwa namna itakiwavyo. Bal kulala namna hii si uzuri, mara nyingi huja ishtiraq, kusongwa ukilala namna hii. Lakini ukilala namna hii, wapata usingizi kiambacho wenye kunena lala unono, usingizi mzuri, usingizi mwepesi. Hii ni kwa faida ya kisiha. Mtume swalla sallam hakutuambia kwamba ina faida gani, lakini yeye ametuambia tu ukilala lala ubavu wa kulia.
Wapekuaji wakaenda kupekua pekua kuangalia kuna faida gani. Kadhalika Mtume swalla sallam akatwambia usinwe kwa kusimama wala usile kwa kusimama. Si maana ukinwa maji kwa kusimama utapata madhambi, la, lakini ukinwa kwa kukaa, kwamba Mtume amesema ukinwa kunwa kwa kukaa utapata thawabu. Kisha imethibiti kwamba kiafya unaposimama yale maida, ile sehemu ambayo inabeba chakula, si lazima kila kitu tuzungumze kizungu, elewa sote hakuna mzungu hapa. Ile maida, sehemu ya kubeba chakula, ule utumbo wa kubebea chakula, ukikaa huwa umeufinya. Ukitia chochote chaingia kwa saizi fulani, ukiinuka wafunguka, huwa unao nafasi ya kupata pumzi. Lakini ukisimama ukiteremsha wewe ukanwa ukanwa mpaka oh, basi hata kwenda huwa huwezi, na ni haraka kupata madhara, kwa sababu umejaza kweli. Kwa sababu yatakiwa wewe ule thuluthi, unwe thuluthi, yani 1/3 iwe ni chakula, 1/3 iwe ni maji, 1/3 iwe ni pumzi. Ndo kiafya, ndo afya. Sasa ukikaa, na ndio ukaona katika sunna haswa, ukikaa uinue mguu wa kushoto uambatishe na tumbo lako kama huyu alivyokaa Hashim. Lakini sasa yeye asitegemee mkono, la, yeye kinyume, ainue mguu wa kulia. Mguu wa kulia ndio umeinuka, huwa umebana ile sehemu ya chakula, unakula unakula, ukiinuka huwa umepata gapu. Lakini sisi tukipata sahani tunataka tuimalize, si uzuri. Sasa angalia Mtume swalla sallam atufundisha kula kwa mkono, si lazima, lakini ni sunna. Pia imethibiti kwamba hichi kitanga cha mkono, hizi zitanga za mkono peke yake Mwenyezi Mungu amezijalia zina digestion ya kile chakula. Yaani kile chakula kuna acid hapa ingia kwenye kile chakula kikakifanya kile chakula kama khamira kwa unga, chikalainika, huja kitafuna. Mujarrad wa kukishika tu kile chakula huwa kuna acid fulani yatoka kwenye hichi kitanga cha mkono. Lau ukashika kwa huku ile nyama haiathiriki, lakini ukishika kwa mkono kile chakula huwa ushaanza kukilainisha, hakijaingia mdomoni. Subhanallah. Usione we ni uzungu ukaenda hoteli, kuna watu hata wali wataka kula kwa zijiko. Si sifa. Kwanza kijiko kile huyui kimeliwa na mlevi, kimeliliwa na teja, kimeliliwa na jitu la tembo, kimeliliwa sijui. Mfadhali mkono wako waujua wewe mwenyewe. Lakini hao hao wala kwa mikono wakipambana na nyama, huoni, utaona amelishika fupa. Mwambie shika kwa kijiko, mbona ushiki fupa kwa kijiko? Au shika kwa pliers. Hayakubaliki mpaka alishike. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia mtume waambie faida yake nini, lakini wamekuja wakaangalia kwa nini mtume atake watu wale kwa mkono wao wasile kwa kijiko. Wakaona kwamba hichi kitanga cha mkono ndio ukaona mtu akitaka kuweka chakula frijini kwambia usikiguse, sababu ukikigusa kitaharibika. Ukikigusa kwa mkono kitaharibika, sababu huu mkono umejaliwa ukigusana na chakula kuna acid fulani yatoka kwenye huu mkono ikaingia kwenye kile chakula. Kwa hiyo haya ni kuna baadhi ya mambo mtume ametaka sisi tuyafanye, lakini si kwa njia ya lazima, ni kwa njia ya mapendekezo. Ila mapendekezo yenyewe ukiyafanya utaona faida yake na natija yake. Kadhalika makatazo yako aina mbili. Kuna mambo tumekatazwa, no way, hakuna namna, hakuna ndia ya kufa, lazima uyawache. Kunywa pombe, kuzini, kuiba, kusengenya, kugombana, kugombanisha watu, kula riba, kuua. Haya ni mambo ukifanya umeambiwa wachana nayo, ukifanya utapata madhambi. Kuna na mambo tumekatazwa tusifanye, lakini ukifanya hupati madhambi. Mathalan, kutoa nywele nyeupe, natfu shaib, una ndevu zimeanza kuwa nyeupe, kubali matokeo. Umri tayari tena, wewe taka bado miaka 50 wataka uwe na nyeusi.
Kuna wengine bado hawayakinai mpaka leo, piga kiwi. Ukimuona akipigwa na mvua kidogo huona tayari zaonekana nyeupe, kiwi huanza kutoka kwa ile maji. Sasa haifa, sharia imetukataza kutoa natfu shaib, kusumua nyele nyeupe. Lakini je, ukitoa ukinyonyoa ile nyele nyeupe ni madhambi? La, si madhambi. Kula kwa mkono wa kushoto tumekatazwa, lakini je, ukila kwa mkono wa kushoto ni madhambi? Si madhambi, lakini si vizuri. Wewe mkono huo huo ndio kashike uchafu kiingia choni, mkono huo ndio ule. Na utakuta Waislamu hawajali. Muona mtu Muislamu hoteli tena ati hutaba. Nakumbuka safari moja nimeingia hoteli tukapewa hizo zijiko na kisu. Sasa mimi nimeshika kile kisu, nimeshika mkono wa kushoto, ambia si hivyo, hii shika kwa mkono. Kamwambia ikiwa mmakosa na kisikate. Yaani kile kisu mimi nimeshika mkono wa kushoto, kijiko kwa mkono wa kulia ili mpate nile angalau haya nile na kijiko lakini kwa mkono wa kulia. Unaambia a shati kijiko shike. Nikamwambia hii mmeitoa sunna ya nani? Ah, ndivyo ilivyo ustadhi, utatekwa. Kamwambia na waniteke, lakini tashika kwa kulia, nitashika kwa mkono. Na ilikuwa sina njia, kwa sababu ilikuwa hakuna sehemu ya kufanya nini, ya kuosha mkono, na tumepeana mikono na watu tofauti tofauti. Nikaona a sije nikala maradhi ya watu hapa. Haya, ikawa hakuna budi, na kitu zetu zenyewe ni za ni hiyo ni chipsi na nyama. Wanaambia mpaka ushike ukate kwa mkono wa kulia na kisha utashika kwa kijiko kwa mkono. Naambia mimi mkono kwanza waweza kwenda matoni, sikuzoea mkono huku kupeleka mdomoni. Sasa kule kula kwa mkono wa kushoto tumekatazwa, lakini ukila hupati madhambi. Kadhalika kula kwa kusimama tumekatazwa, ukila hupati madhambi. Ila napenda kufahamisha hapa, kuna vitu waweza kula hata kwa kusimama. Mathalan njugu, hatukwambii umenunua njugu basi umeonekana ndiani umeketi chini hula njugu. Njugu kula haina neno, na huku umesimama. Sunflower kula na huku umesimama. Kuna vitu yani huangaliwa ile ada. Manake njugu haiambiwi nkula chakula, wala sunflower haiambiwi nkula chakula, kunazi haiambiwi nkula chakula. Lakini kula chakula haswa yataka uketi na ule kwa mkono wa kulia. Sasa yalokatazwa kuna ambao kwamba yaitwa ni haramu, kuna naitwa ambao ni makuruhu. Ambalo ni haramu, Mtume swalla sallam atuambia tuepukane nalo moja kwa moja, hakuna ndia, ila ikiwa kuna dharura. Kuna dharura na ambayo dharura yenyewe haiwezi kuepukika. Na hapa ndipo nitaweza kusimama kidogo tupate tufahamu. Maana baadhi ya wengine hawajui maana ya dharura. Katika Uislamu kuna vitu viwili. Kuna dharura na haja. Kuna jambo ni haja, kuna na kitu ni dharura. Ni dharura mimi nifanye kitu fulani. Dharura ni nini? Dharura ni jambo ambalo kwamba limekufikia wewe, lao usipofanya lile jambo ambalo kwamba limesababisha ile dharura, ima utaangamia kwa maana ya kufa, au waweza kukosa kiungo kikakosa manufaa kile kiungo, au chaweza kuchelewa kupoa kile kiungo. Hii ndio twasema sasa ni dharura. Hii twakwambia sasa wewe umepatikana na nini? Na dharura, wafaa kufanya lile jambo lilikuwa ambalo kwamba halifai. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa amesongeka, lakini ghaira baghin, hakukusudia kukhalifu yeye, wala adin, wala kupita mpaka, kwamba hana njia, hana alternative, hana option au second opinion, sio ndio? Second option hana, lazima lifanyike lile. Fala ithma alayhi, Mwenyezi Mungu asema hana madhambi. Mathalan, Wewe umetafuta kazi upate kula, hakuna. Umekwenda kukopesha, hakuna atakaye kukopesha. Umejaribu kila ndia upate mtu akukopeshe, hakuna. Ndaa imekushika. Umetafuta, uko tayari, jamanini, mimi nina hii pete yangu nataka niiuze mpate kula, hakuna itakao. Jamanini, nina hichi kijibao, hakuna itakao. Jamanini, hii kofia, hakuna atakao. Ngo tayari paka nizanye miwani mpate kula, hakuna atakao. Basi nikopesheni, hakuna atakao. Nimekwenda kutafuta mahala angalau nitapata mtu anipe sadaka, hakuna atakao. Sikize vizuri hapa, situkue la mwisho tu moyo kwa moyo. Umesikia haya? Umetaka kuzanya, mimi nina nguo nyingine, sioni uuze nguo ulovaa ukaitupu. Haa, mimi ninayo kanzu nyingine, nikasema hii nitaiuza ili mpate kula, hakuna atakao. Pete hakuna atakao. Saa hakuna atakao. Kila nitakachokukiuza hakuna atakao, na ndaa imenishika. Wafaa kwenda kuiba. Umesikia? Wafaa kwenda kuiba. Lakini sasa ukiiba, iba kiasi cha kuziba ndaa. Iba sio umekwenda kuiba wali seme na saladi pia lete, upendeza wali ukila, pilau kila na saladi. We, kula ni kuziba ndaa, si kula ni starehe. Au uende ukaibe pilau na juice useme pilau lazima upate na kijuice. We hiyo pilau kaibe pilau kiasi cha kula basi. Yafaa kwa sababu ni multar. Kadhalika uko mashambani umetafuta chakula hakuna, kuna mzoga hayawani amekufa mzoga, au kuna hayawani uko hai lakini hafai kuliwa, ni nguruwe, ni mbwa, ni ndovu, tinda yeye pika. Lakini sasa pika kiasi cha kuweza kufanya nini? Kuziba ndaa. Sio seme tamu, hebu niongezea tena kinofu kimoja. Kula kiasi cha kuziba ile njaa. Umetafuta maji, hakuna maji kabisa kabisa kabisa, kiu imekushika, lioko ni pombe. Fanya nini? Usinwe, sababu asli pombe huzidisha nini? Huzidisha kiu. Lile pombe huzidisha kiu. Lakini ukaona nitakufa nisipokunwa, hata izidi, lakini angalau kidogo, ngaa mdomo umekauka sana, kunwa. Lakini sio seme zuri, hebu niongeze tena glasi moja, hakuna. Ama masala ya kuzini, la, huwezi seme nimeshikika, sina senti za kuoa, kila nitakaye kumuoa mahari yako juu, ngoja nikazenge kimada prostitute, kazenge mwanamke ngalau wa 200 hiyo nitoe hili vuguvugu nilonalo. Kwambia hapa hakuna, hapo kuruhusiwa hakuna kabisa. Sababu adharuratu tubihu almahdhurat, dharura hukuhalalishia kiliokuwa kimekatazwa, lakini hukuhalalishiwa atawassu, kufanya kwa upanufu zaidi. Mathalan, mimi huzungumza sana ibara kama hii. Wewe mgonjwa, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi, na akiwa mwenye kutupa maradhi atupe maradhi sahali ya panadoli na aspirini ngan sahali. Mgonjwa umeandikiwa lazima ukafanyiwe operation, na operation hakuna madaktari wa bure, hakuna madaktari wa sabilillah. Daktari wote walioko ni wa sabilil fulus, wataka pesa. Umetaka watu wakufanyie mchango, hawakukufanyia. Maana watu wamekuwa hawaamini tena kufanyia watu mchango. Kimwambia mtu bwana, kuna mgonjwa atakaomsaidie, ukwambia samani, yuko tayari amalize senti kwa harusi, lakini kumaliza senti kwa kusaidia wagonjwa hataki. Na hujui faida utakapokumtibu mwenzako, faida utakao kuipata. Sasa umetafuta msaada kila aina, hukupata.
Kila njia umetafuta ili ufanye msaada, ukuipata wewe. Iliyobakia umekwenda kwa jamaa zako, ndugu zako, jamanini nikopesheni nitawalipa, na nyumba hii nitaka niweke rahani, hakuna atakao. Na lazima madaktari mahodari waaminifu wamekwambia kwamba maradhi haya lao usipofanyiwa operation maisha yako kwenye hatari. Sasa nitampata nani wa kuniweza kunisaidia kunikopesha? Hakuna mkopo utaweza kuupata ila ni kwa benki. Lakini umetafuta ndia zote. Manake kuna watu daktari akimwambia tu, yeye umpigie rafiki yake benki, bwana nitapata loni, mwambia dharura. Jamanini, adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura siku zote haifanywi ila baada ya kukosa option kabisa, huna means kabisa, ndio sasa tutakwambia ni dharura. Yaani wewe umetaka kuuza nyumba yako, haiwezekani. Umetaka kuuza gari lako, haiwezekani. Umetaka kufanya kila jambo, umetafuta mikopo, umetafuta michango, hakuwezekani. Maanake kuna watu ationa haya. Usione haya, usifanye nini sasa naye Mwenyezi Mungu hakukupa? Waambie jamanini, naomba munisaidie, nataka kwenda kufanya matibabu. Huombi kwa kutesa harusi. Wewe waomba kwamba nataka matibabu. Watu hawaoni haya kuomba kwa ajili ya kwenda harusi, kufanya harusi. Watakiridhi kwa ajili ya harusi. Wataeka rahani kwa ajili ya harusi. Lakini kwa matibabu, kwa masomo haa. Sasa umekosa wa kukusaidia baada ya kujaribu kila mahala, nenda hapo katukue loni. Dharura sasa utafanya nini? Lakini sasa useme basi nipeni loni bei matibabu milioni 1, nipeni milioni 2 kwa sababu pia ile nyumba yangu nataka nifanye renovation kabisa, afadhali nitukue mara kwa pamoja. Haifai. Tukua ile milioni 1 tu ya matibabu. Ya renovation haifai. Ya kwenda kusomea PhD na diploma haifai. Tosheka. Kama huna uwezo wa kwenda kusoma elimu hizo, kwanza pengine hiyo diploma na PhD utakao kuisoma na masters sijui na nini hazina hata umuhimu katika dini. Haifai kutukua loni kwa ajili ya masomo. Haifai kutukua loni kwa ajili ya kuoa. Loni tuizungumzia ni loni ya riba. Haifai kutukua loni kwa ajili ya kujenga nyumba. Haifai kutukua loni kwa ajili ya kununulia gari. Siwezi tena kutembea, keti nyumbani. Mi ustadhi, nataka kutoka dawa, naenda tablighi. Nataka mpate gari ya four wheel. Faa kutukua loni, nitafanyia kazi ya tablighi. Nitakwenda vijijini kuelimisha watu, haifai. Nenda kwa miguu, hukuweza basi Mwenyezi Mungu akukalifisha. La yukallifullahu nafsan illa wusaha, haifai. Wewe usimsikilize mke wako. Katukue mume wangu tena, wale loni yao haina hata faida kubwa, ni 1% sijui. Haifai, haramu, riba hiyo, hatari, itakuharbatishia mambo yako, itawakoseshea amani katika ndoa yenu. Sasa hapa wewe umesongeka, ukaona upatilize utukue na loni nyingine ya kufanya jambo jingine, tutakwambia loni hii ya pili ni haramu. Ile ya kwanza uliruhusiwa utukue kwa dharura ile iliyokufikia, lakini kama ni kwa ajili ya harusi haifai, kwa ajili ya masomo haifai, kwa ajili ya kujenga nyumba haifai. Ila ikiwa nyumba ile umetafuta nyumba za kukodisha hakuna, umetafuta nyumba mtu akustiri hakuna, yani huna budi utatukua ya kujenga nyumba ya kuweza kuketi tu, lakini usitie mafanicha sijui ma TV na mafriji. Tukua aldharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukadiriwa ile kiasi chake tu, fai kuzidisha. Kwa hiyo kuna mambo yamekatazwa katika sharia, lakini hufikia wakati ile dharura ikawa imeturuhusu tufanye ile jambo la dharura. Hatukwambii kwamba hili jambo sasa limekuwa lafaa, tutakwambia hili jambo Umeruhusiwa kwa ile dharura uliyoipata. Sasa sisi Waswahili kuna mambo ni haja, lakini huyaita dharura. Mathalan, kwenda kumwangalia mgonjwa ni haja, si dharura. Je, mwanamke yafaa kutoka kwenda kumwangalia mgonjwa? Hata kama babake na mamake, ni haja, si dharura. Yeye akiwa mgonjwa kwenda hospitali ni dharura. Hata mume wake akiwa amemkataza ni dharura, atakwenda. Lakini mume wako amekukataza usitoke, sitaki kusikia kwenda kumwangalia mtu hospitali wala kwenda matangani. Wewe kiwa umekufa, sawa, utakwenda kuzikwa, ni dharura. Tutakutoa nyumbani. Lakini hati umefiliwa jiranini, wataka kwenda kuzika, sijui rafiki yako amekufa, ni haja, si dharura. Hakuna dharura mwanamke kwenda kuzika. Hakuna dharura ya mwanamke kwenda kuzika. Haya, ikiwa kuzika hakuna dharura, harusini, binti yangu olewa, mamako aolewe. Na zaidi, si dharura. Hata kwenda kumwangalia mamako hospitali taabani, si dharura, ni haja. Mume akikukataza hufai kutoka. Mwanamke kufanya kazi ikiwa ni dharura itafaa, lakini kuna sharti zake. Iwe ile kazi kwanza yastahiki kwa ule mwanamke kuifanya, sio upewe kazi ya kwenda kuteza au kazi ya kwenda kujiuza wewe. Maana wanawake wengi hawafanyi kazi, wanawake wengi hawauzi bidhaa, hujiuza wao. Utamwona mwanamke amefungua duka la nguo, ye mzima poda, lipstiki, sijui shedo, ana mashada na mada, ameipamba kama kiboksi cha omo. Sasa sijui auzwae ni yeye au zanywao ni zile zilizoko dukani. Kwa hiyo kuna mipangilio ya kisharia mpaka ule mwanamke aruhusiwe ile kazi iwe itafaa kwake kuifanya, iwe atatunga mipaka ya kisharia. Mwanamke huruhusiwa kufanya kazi, lakini kama vile alivyoelezea Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuhusu wale binti za Nabii Allah Shuaib, la nasqi hatta yasdira ri'au wa abuna shaykhun kabir, babetu mtu mzima hawezi tena kufanya kazi na hatuna ndugu wa kiume na tunataka kula, lazima tufanye kazi. Lakini kazi yenyewe alikiifanya vipi? Wajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Sikiza we mwanamke ufanyao kazi, sikiza kaida hii ya namna utakavyokuamiliana na wateja. Mwanamke yoyote afanyao kazi, sikiliza vizuri kwa makini. Kaida ya mwanamke kufanya kazi ni hini: usiwe na conversation yoyote na mwanamume. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Ukizungumza usibakishe nafasi ya masuala. Mwanamke hataki awate masala baina yeye na mwanamume. Sio akiingia mteja sabah alkhair, yeye mwanamke ukuandia wewe sabah nur, hujambo, umeamkaje, familia, mama nyumbani, shemeji, tena ati shemeji hata hamuyuani, hayatakiwi. Mwambie lakini bwana mteja mfalme. Ndiyo ni mfalme, lakini heshima yako ni ufalume zaidi. Ngojea akuulize, nana hizi mbei gani? Mwambie 3,000 tatu. Nana basi hata hucheki wewe, umekuwa kununua nguo, umekuwa kununua kicheko hapa. Huyo hana adabu huyo akuuliza namna hiyo. Yeye amekuja kununua nguo, hakuja kununua kicheko chako, amekuja kununua sauti yako. Mwanamke atavuta nyororo, sauti nyororo, ailainishe, avunde vunde na mato yalainishe lainishe. Nini atakumvutia mteja? Kukosa haya na heshima. Angalia Mwenyezi Mungu akupa mfano ya wanawake waliokuwa wakifanya kazi. Wajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja kwa Nabii Allah Musa, huenda na huku ana haya. Qalat, akamwambia inna abi yad'uka, babangu yuakuita. Hakunyamaza, manake Nabii Allah Musa angemuuliza ataka nini? Liyajziyaka ajra ma saqaita lana, Akulipe kwa ile kazi uliofanya ya kutunishia sisi wanyama. Ushajua wewe kazi unayoitiwa, utauliza tena? Kanzu hizi bei gani? Kanzu hizi ni za Omani na hii ni size 53 na bei yake ni shilingi 6,000, mwisho ni 5,500, hakuna tena baadaye. Kuna swala. Lakini yeye ataka tu. Nana iko na mwisho wake. Maelewano yako ni wewe tu useme. Hakuna kisokosekana maelewano, bora ni kupatana tu. Yani yeye neno moya maneno 11 ya mwanamke hujibu. Nkukosa murua. Mwanamke siku zote na mwanamume yatakiwa short and clear. Angalia huku nyuma ya hii aya, Nabii Allah Musa alipowaona wale mabinti wawili aliwaambia, ma khatubukuma, muna nini nyinyi mko hapa? Qalata la nasqi hatta yasdira ri'au wa abuna shaykhun kabir. Sisi hatuoneshi wanyama mpaka wale watunga wengine waondoke. Angewauliza, manake angenyamaza hapo, angewauliza hamuna ndugu? Babenu uko wapi? Wa abuna sheikhun kabir, na babetu mtu mzima, manake hakuna tena swala. Ushajua sababu ya sisi kutoka nyumbani tukaja na hawa hayawani mpaka wapi? Hapa kisimani. Maana kuja nao sisi ni kwamba mzazi wetu ni mtu mzima, hatuna mwenye kutusimamia, ashafunga ile conversation. Lakini hawa wetu sasa, nasallallahu salamata wal afia. Wewe muuliza nana, ili duka ufunguliwa saa ngapi? Hii duka Jumamosi na Jumapili na duka hufungua saa 2 mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 10 kwisha. Duka kawaida saa 2, ila likitokea la kutokea kama kukiwa na holiday kama salala, wewe usoma hutuba ya Ijumaa au nini? Ukimwona mwanamke hana short and clear, jua kuna naqsul murua kwake yeye, kumepungua ile razana kwa ule mwanamke. Nataka mwanamke short and clear. Tena umwambia, ona huu kuna na mzigo mwingine utakuja, kuna watu utakao kuingia tarehe 1 Disemba, kuna utakao kuingia tarehe 5. Umeulizwa tharthara wahida. Penda kunena, mwanamke huapendi ipendekezi. Kwa hiyo mwanamke kufanya kazi ni dharura ikipatikana zile sababu za dharura. Hana uwezo wa kujilisha wala hana mwenye kumsimamia kumlisha, au ana wazazi wawalisha, lakini atunge mipangilio ya kisharia. Na ndiyo ikiwa mume amechukua responsibility ya kumlisha mwanamke, hafai kwenda kufanya kazi. Mume aweza kumkataza mkewe, mwambie sitaki ufanye kazi, mimi nitakuangalia. Naam, kwa sababu yeye mume ndo responsibility. Mke ni jukumu la mume. Na kuna wanaume huwadhulumu wake zao, huangalia mashemeji. Makosa. Kuna wanaume huangalia, hata kuangalia shemeji yako, kumwangalia babako na mamako kabla ya mkeo ni haramu. Sikiza vizuri we mwanamume, nisikilize vizuri we mwanamume. Kumtanguliza babako na mamako kabla ya mke wako, yani hakikisha baba na mama watakula baada ya kuwa mke wako ameshashiba. Hii ndio sharia. Hii ndio sharia. Tunaambia ustadhi, lakini mamangu alale na njaa ili umemtukua ule alikuwa kwao, ungemwata kwao? Si umemtukua wewe sasa ndio umetukua jukumu la kumlisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwanza utakachokukipata ale yeye, kisha watoto wako, kisha ndio mama, kisha ndio baba. Hii ndio mpangilio uliopanga sharia. Sasa kuna waume hufanya kinyume. Yeye ana shemeji, mke wa ndugu yangu, ndugu yangu amekufa, mimi namkodishia ule mke wake nyumba, namlipa, mke wangu simwangalii. Makosa, haramu. Kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yatosha kuwa ni dhambi huandikiwa mtu kutomsimamia yule ambaye kwamba ni lazima amlishe. Mke wako ni first priority, lazima wa kwanza Yatakiwa umlishe ni mke wako, sababu ulimtoa kwao, ilikuwa ni wa kwao wamlishe, ukamtoa huko ukamweka mbali na familia yake. Kwa hiyo sasa msimamie, hakikisha umekamilisha majukumu. Kwa hiyo mke akitaka kufanya kazi, mwaweza kukubaliana, fanya kazi, lakini utajiangalia mwenyewe. Lakini usimkubalie tu, jua ni kazi gani na atafanyilia kwa mipangilio gani. Sio kupelekwa tu wanawake makazini wakawa hakuna heshima, hakuna murua, au kazi yenyewe ni hayo. Jumamosi huvaliwa t-shirt ya green na lipstick ya green na wanda wa green. Jumatatu fulana nyekundu na wanda mwekundu. La haula wala quwata illa billah. Kila siku uniformu, na hafai kuvaa mashuga na nguo lazima ziwabane. Mkeo badala kwenda kuuza amekuwa hujiuza. Kuwa na ghera, kuwa na ghera. Ingia madukani kwetu, angalie vijana kwetu namna wanavyojitolea. Nakwambia ndio rules za kazini. Za kazini ni muhimu kuzitunga, za Mungu si muhimu. Utakwenda kupambana naye kikowani, hungojewa huko. Ngoja tu uandikwe ubao ndio utajua ni sheria gani ilikuwa ni muhimu, ni zile za dukani za tajiri yako au ni za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu, maukti zangu. Kazi yoyote ambayo kwamba itakuwa ya kupeleka wewe ufanye mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki, si kazi hiyo. Atana nayo, haina baraka, haina kheri. Kumbuka kuna na kaburi, utakwenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wenda Dubai kule ukawaona mabinti zetu wako kwenye mamol wamevalishwa majinzi yamewabana kweli kweli, au wamewekwa reception. Fikiria huyu bibi harusi au mfanyikazi, mwambie bwana bosi hataki, ataka tukija kazini tuwe smart. Haya bosi, bosi ni Allah, Allah ndiye bosi, ndio astahiki yeye kusikilizwa, mwingine hafai kuwa bosi, asikupeleke atakavyo yeye. Una mke wako yafanya kazi, uliza yuenda kazini kwa hali gani? Na sisi wanaume wana raha kuja, bibie, mashallah, you look smart today, umependeza. Thank you. Thank you gani? Galil adab. Wewe vipi mke wa mtu usifiwe na mtu na wewe umwambie mtu asante? Mbie samahani bwana, mimi mke wa mtu. Na akiwa wewe mke wa mtu, jiweke kuwa ni mke wa mtu, ule uzuri wako usionekane ila na mumeo. Ule akiingia nyumbani, ile lipstick ataitoa, ule wanda ataufuta, mume akia wamuone kama jini wa alfajiri. Wanaume kazini wafaa kumuona mzuri, akifika nyumbani mwenyewe tena una tishu pale pale ukamuona huisugua, wafuta ule urembo. Ndio hali tunavyoishi. Asubuhi akitoka ana kijaluba kwenye handbag manake siku hizi kwenye handbag ya wanawake vitu viwili havikosekani, dawa za pressure au za sukari au makeup. Wewe huwezi kukosa, huwezi kukosa. Wanaume mifukoni ukosi dawa za pressure na sukari, na wanawake wameongeza tena pressure na sukari na lipstick. Hawakosi. Zamani lipstick mpaka andre nyumbani, siku hizi kile ingia hapo kile mwenyewe kwambia mpaka baadhi ya matamshi hawapendi kuyazungumza, humaliza makeup kama baba. Kwambia ukisema baba baba humaliza makeup, afadhali aseme dad. So wakisema dad midomo dad, sasa midomo haishikani, lakini sema baba midomo humaliza ile makeup. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fa aina tadhhabun, twenda wapi jamanini? Kama sisi hatuna shir'atan wa minhaja, hatuna kitabu tulioteremshiwa, hatuna mtume tulioletewa, twenda tu tupelekwavo, bima tafaka kaifa tafaka, haifai, haramu. Kwa hiyo kuna mambo katika sharia si dharura, ni haja, na wanawake hawayajui sana. Kadhalika adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura hukisiwa kwa kiasi cha ile dharura. Na hunu ni mfano ambao kwamba wengi hukosea ndani yake. Kuna watu Hawawezi kuswali kwa kusimama, lakini aweza kusimama. Na hapa nataka munisikilize vizuri, maana siku hizi mashallah ukiingia misikitini utafikiri umeingia makanisani kwa viti. Kama zamani ilikuwa hakuna wazee, lakini mimi sikumbuki hivi viti, nafikiri havifiki hata zaidi ya miaka 20. Mimi sikumbuki chini ya miaka 20 hapo kwamba nilikuwa nikiona viti msikitini, sikumbuki. Sikumbuki wale wazee mimi nikiwa kwenye miaka 10 nikiona wakiswali kwenye viti. Kabisa. Ala kulli hali hatupingi waswali yula viti. Fanyeje tena, ndio qadarallahu ma shaa faal. Sasa kuna watu waweza kusimama lakini hawezi kuendelea kusimama. Lakini lao akatokea mtu atasimama msalimie kisha akae. Lakini ikifika wakati wa swala yeye ukaa kwenye kiti kisha Allahu Akbar, mwambia makosa. Mvipi makosa? Tamwambia funga swala kwa kusimama. Simama ufunge swala. Mimi nikisimama kidogo kisha usikia kisunzi. Simama, ukisikia kisunzi fanya nini? Kaa. Simama. Mimi nikisimama dakika moja tu, simama hiyo dakika moja, funga swala kwa kusimama. Waweza kufunga swala kwa kusimama? Huwezi? Naweza. Funga swala kwa kusimama kisha kaa. Lakini ilikuwa wewe waweza kusimama ukakaa ndio ukafunga swala, haiswihi swala yako. Nirudie tena. Wewe waweza kufunga swala kwa kusimama? Huwezi? Nasema naweza, lakini siwezi kuendelea. Twakwambia funga swala kwa kusimama kisha kaa. Imran bin Hussein bin Hasin alimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwambia Rasulullah, mimi nina bawasili. Nafikiri tunajua maradhi ya bawasili, ile maradhi kwenye tupu ya nyuma hutoka damu, hutoka ile tupu na ikatoka damu. Sasa ya Rasulullah, mimi mpaka nikalie mto na nikisimama hunipa tabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia swali qaima, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, ukishindwa fa qa'idan, swali kwa kukaa. Ya Rasulullah, saa ingine hata nikikaa hivi nasikia yaniuma sana. Fa in lam tastati fa multaji'an, tumemwambia kiwa umeshindwa swali kwa kulala. Lakini lazima mwanzo uanze ile step ya kwanza. Awezao kusimama lazima asimame, wakati akishindwa atakaa. Ukishindwa kukaa lala. Mathalan, mimi nina jipu hapa hapa, jipu hapa, nitasujudu vipi? Au kuna yale maradhi sisi huita mato ya kualika, maradhi ya kuumwa na mato, yale mato wa mekundu, yale maradhi yale, shida yake wakati wa kusujudu utaona kama mato yataka kufanya nini? Kuanguka. Tutakwambia sasa usisujudu, tutakwambia la, sujudu, peleka mpaka pale unasikia uchungu. Ai, hapo hapo shika breki, subiri hapo hapo. Umeweza tena kidogo, ongeza. Hukuweza, rudi kinyume kidogo, lakini sio ati mato yaniuma wakati wa kusujudu, Allahu Akbar. Wewe una maradhi ya mgongo? Ni mato. Sasa mato, hebu songea. Songea. Tena, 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 tena. Kumbe waweza kwenda. Umeona? Sema na dharura mato. Ndio, lakini dharura, aldharura tutukaddaru biqadariha. Sio umepoa shubiri wewe enda pima, ufanye utakalo wewe. Basi lala kabisa moyo kwa moyo. Fanya. Almaisuru la yasqutu bilmasuri. Mathalan, uko shamba, hakuna maji, maji yako kwenye jagi moja tu, jagi au chupa hii ndogo, chupa hii, hebu nipa hii chupa hii ya half lita ya ngapi? Hebu nipa hii, au kuona huoni kusikia? Hii chupa hii, hii ni half lita au ni nusu lita? Ni nusu, Kiswahili ndio hiyo. 500 usiniambie ni half lita au ni 1 liter? Half liter. Sasa maji haya kama haya yaliyomo nusu haya, waweza kutawadhia kweli mpaka umalize? Haya yaliyomo. Hebu sema kweli, waweza kutawadhia mpaka umalize? Haiwezekani, si ndio? Sasa unayo haya tu, seme haina haja yate nitatayamamu. Mwanzo tumia haya haya yaliyoko, yakiisha palipobakia tayamamu.
Tupo? Tumefahamu hapa? Tutakwambia haya. Haya nkiosha uso ni upande mmoja, tutakwambia osha huo huo upande mmoja kisha tayamamu. Lakini maadamu unao uwezo wa kufanya hata kidogo, fanya. Mimi naweza kuswali nikisimama kwa guu moja, simama. Maadamu waweza, simama. Ukishindwa taka. Lakini wewe kuna watu atakuya mwenyewe kutoka huko nyumbani yatembea makini, akija msikitini ati ndo hawezi tena. Tena ndiani yuonana na huyu akatia naye story, akaona wako watu namna hiyo. Usimama akatia story na huyu, atia akiingia msikitini ndo hawezi tena, hata kile kiti kuketi kidesign kuonekana mgonjwa. Simteze shere Mungu, si mimi. Alokulazimisha kuswali kwa kusimama si mimi, ni Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe huwezi kweli kusimama, funga swala kwa kusimama. Si waweza kusimama japokuwa kidogo, funga swala, Allahu Akbar, kisha kaa. Lakini ni makosa awezao kusimama, akianza swala yeye mwanzo akae tena, ukaa vizuri, akakishika na kile kiti kuangalia kimekaa vizuri, Allahu Akbar. Umeme makosa hiyo. Ilikuwa atakiwa Allahu Akbar kwa kusimama kisha ukae. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.